Yes, mambo vipi? Tumaini langu uko poa, mzima wa afya kabisa. Beki la CAF. Yes, ni Ibrahim Bacca amepumzika kidogo, lakini nikasema asipumzike pasi na kutoa neno kwa sababu amekuwa na performance nzuri sana, lakini mmemposti sana wananchi kwenye mitandao ya kijamii. Nataka azungumze kuhusiana na performance yake, lakini kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Marumo Gallants kule Afrika Kusini, ana utazamaji, kuna upenyo wa Yanga kufika fainali na kuleta kombe hapa? Basi karibu kuanzia sasa mpaka nitakapotamatisha mahojiano haya, mimi na beki la CAF Ibrahim Bacca. Naitwa Alwatan Abdulaziz.
Ibrahim Bacca Kitasa, mambo vipi?
Na niko poa, nashukuru Mungu bana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bacca, niambie, kwanza hongera kwa performance nzuri sana, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Mitandaoni wanaandika sana na wanaposti sana picha zako, unatazama?
Najaribu kuchungulia kuna wakati so, lakini muda mwingi najaribu kupumzika sababu ya muda ambao unatumika.
Ukiwa unachungulia chungulia unaona wanaandika nini watu?
Kila mmoja na uono wake, lakini nawashukuru wote ambao wananisapoti na pia nawashukuru ambao wananichallenge sababu huwezi kukutana na mazuri tu yote mtandaoni. So pia wananipa challenge, so mimi mwenyewe ni kukaa na kuendeleza energy na kujitathmini wapi pa kuongeza, wapi pa kupunguza makosa. Basi ni hivyo, tunawashukuru kiujumla.
Wengi wanakupongeza sana sana sana, na hata watu ukiwauliza nani man of the match katika mchezo wetu dhidi ya Marumo Gallants, wengi wanakutaja wewe. Hii inakupa nini kwenye karia yako?
Mimi kama mimi binafsi pengine kwa comment ambazo wana comment, mpira ni mchezo wa wazi, so wao wanaona na wanaona jinsi gani labda mchezaji anavyojitolea kwa timu, sababu kuna wakati unahitaji kujitoa kuliko pengine kipaji chako. So ukijitoa kwa katika mechi, so inakuongezea energy wewe mwenyewe, kwa pia inakuongezea energy kwa wadau ama kwa wapenzi wa soka.
Viongozi labda wanakupigia simu au watu gani huwa wanakupigia sana simu? Kwa mfano baada ya mechi dhidi ya Marumo, nani alikupigia simu wa kwanza baada ya mchezo?
Watu wengi wananipigia simu, wadau wangu, familia pia wananipigia simu, kwa watu wangu wa karibu wengi wananipigia simu. So nakuwa mimi mwenyewe nakaa nawasikiliza, kikubwa wananishauri kila siku hadi siku hadi siku. So na mimi mwenyewe nashukuru sana kwa ushauri wao, na pia hawaniangushi, hawanikatishi tamaa, na mimi mwenyewe naongeza jitihada siku hadi siku.
Sawa Bacca, hatua ya nusu fainali ni ndoto ya kila mchezaji barani Afrika. Wengi wanatamani kufika hatua kubwa kama ambavyo Yanga imefika hivi sasa.
Sahihi. Sahihi.
Kucheza, kupata tu nafasi ya kucheza nusu fainali, wewe mwenyewe kiwanjani, Mwalimu Nabi anakupa nafasi hii, inakujengea nini? Inakuongezea nini kwenye maisha yako ya mpira?
Mimi labda kikubwa inaniongezea ukubwa wa uchezaji, sababu ni hatua kubwa na ni kila mchezaji wa malengo anahitaji kufika hatua kama hii. Kwa hiyo kikubwa ni kujiamini pale unapopewa nafasi na kuitumia kwa 100%.
Ukichungulia, ukiona njia, kwa sababu imebaki mechi moja dhidi ya Marumo Gallants kule Afrika Kusini.
Ndio.
Ukichungulia chungulia hivi unaona nini? Unaona kuna upenyo wa kufika hatua ya fainali na kuleta kombe Afrika?
Upenyo kama upenyo niseme upo. Upenyo upo, ni sisi wenyewe, ni sisi wachezaji tu kama wachezaji, sababu mwisho wa siku benchi la ufundi wataplay part yao, lakini sisi wachezaji kama tutakuwa na energy kama tuliotumia jana, tukaongeza mara mbili yake, basi Marumo hana nafasi kwetu sisi.
Marumo hawana nafasi kwetu sisi. Marumo walikuja Tanzania wakijiamini, pia wakicheza mpira. First half tuliona wanamiliki sana kabumbu, wanamiliki mpira na ni wazuri kwenye kupiga pasi. Nielezee wewe mwenyewe ambaye ulikuwa uwanjani sasa, mlikuwa mkiona nini uwanjani? Mlikuwa mkitathmini vipi mchezo? Kwa sababu muda ulivyokuwa ukizidi kwenda mlikuwa mnabadilika na mnatengeneza nafasi.
Ikiwa haujafuatilia mpira wa South Africa kwa style ambao wanacheza Marumo, inaweza ikakuchanganya unapokuwa uwanjani, sababu ni watu ambao wana technique kubwa sana nisema, au ni mpira wao ni upo hivyo, manake upo na technique, upo na pasi fupi fupi kama ulikuwa unaona. Kwa hiyo ukiwa pengine hujai kuangalia, hujai kufuatilia, kwa hiyo utakuwa unakupa challenge kubwa sana. Lakini kwa dakika 10 za mwanzo nilijaribu kuangalia labda ni wachezaji gani ambao wanaweza kuleta madhara, na siwezi kuangalia yule ambaye labda anafanya Mambo pengine ya skills, hapana, mchezaji mwenye madhara sio yule. Nilikuwa najaribu kuangalia nani ambaye anaweza kufika langoni kwa urahisi na kujaribu labda kutaka kutuzuru. So nikaona Marumo wana wachezaji pengine wawili watatu ambao wanaweza kuleta madhara. Kwa kama mimi nikaambia mabeki wenzangu au walinzi wenzangu kwamba kuna wachezaji ambao tunatakiwa tuwachunge na kuwa nao alert muda wote, ambaye kuna striker wao kavaa jezi namba 8, ambaye kulikuwa na mchezaji wao mmoja alikuwa anacheza namba 10, nadhani alikuwa anapara. Kwa hiyo wachezaji ambao muda wote walikuwa wanaweza kukufunga pindi utakapofanya makosa. Lakini wachezaji wingi ambao walikuwa wana play Marumo wanacheza tu ile style yao ya uchezaji. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa mimi kama mimi ilikuwa hainipi pressure, sababu najua ndio style yao, kwa hatuwezi kuwakataza wasicheze ile style yao. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kuwa makini, kuwa makini na mchezo, kuwa makini na wakati wa counter attack, sababu walikuwa na speed na wanakuja wengi kushambulia. So ni hivyo tu labda.
Sawa. Bacca, wewe mipira ya juu sio shida sana kwako eh?
Kwangu mimi sio shida, sio shida kabisa.
Una technique za kuwazuia watu.
Niseme hivyo labda, niseme hivyo.
Mwalimu Nabi anakuamini sana siku hizi. Naona hata ukiwa unatoka pale kwenda mapumziko anakupa mkono, bila shaka hata kwenye chumba cha dressing room anakuambia vitu. Amekuwa mtu wa aina gani hasa katika kipindi hiki ambacho unafanya vizuri?
Kwangu ni mtu, amekuwa mtu muhimu kwangu, sababu siku hadi siku anakuwa ananipa vitu, ananipa hakiba ya maneno, anakuwa ananipa ushauri mzuri uwanjani, hata mazoezini, hata sehemu tu zetu binafsi pia anakuwa ananipa ushauri mzuri. Kwa hiyo niseme
Kitu kikubwa anachokushauri ni nini?
kitu kikubwa kwamba nisiangalie sana mashabiki labda nini sana wanaongea, au nisifocus sana na mashabiki. Kikubwa niangalie kazi yangu, niangalie nafasi yangu, pia niangalie majukumu yangu napokuwa uwanjani na mazoezini na kwenye mechi.
Bacca, wewe umekuwa miongoni mwa watu ambao pengine wana uwezo wa kuzungumza na watu wengine hasa wachezaji. Tumeshuhudia mara kadhaa ukiwa katika chumba cha kubadilisha nguo unawaambia jamani, tukabe, tufanye hivi, tufanye hivi. Una hiyo spirit, una hiyo morali ya kufanya hivyo. Hii inatokana na nini?
Hii niseme labda ni mazoea kwangu, sababu mimi kama mchezaji na mimi kama mmoja pengine wa mabeki ambayo tunajaribu pengine kufanya ulinzi au tunajaribu kusaidia timu katika nafasi zetu. Kwa mimi hiyo ni mazoea yangu, sababu sijaanza hapa kufanya hivyo vitu. Kwa ni mwendelezo wangu, sitoangalia labda nacheza na nani au ni mchezaji wa aina gani, kwamba labda ni wesi huyu siwezi kumwambia ni mkubwa kwangu, ni professional. Hapana, mpira hautaji hivyo. Mpira kuna wakati unahitaji mimi nimwambie na yeye anambie, ili tuweze kugeni sote kuzidi kufanikiwa. Sababu kufanikiwa kwangu mimi ndio kufanikiwa kwa mwenzangu, na kufanikiwa kwa mwenzangu ndio kufanikiwa kwangu mimi. Ndio maisha ya kimpira, ndio sport.
Sawa, kimetoka kikosi bora cha wiki. Jina lako pia lipo pale katika walinzi bora kabisa wa wiki hii. Ibrahim Bacca pia yupo na wachezaji wengi zaidi ya 6 wapo wa Young Africans. Hii inakujengea nini? Kwa sababu kikosi cha wiki kinatazamwa Afrika nzima.
Mimi kama mimi pengine kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwemo katika kikosi. Pia niwashukuru wanaotusupport nyuma yetu wananchi. Pia jitihada zangu binafsi labda niweze kuwashukuru wachezaji wenzangu kwa kushirikiana vizuri uwanjani, pia mazoezini. Najishukuru mimi mwenyewe pia kwa kufanya jitihada kubwa kwa zidi katika kusaidia timu yangu.
Sawa, tumalizie hapa Bacca. Wananchi wana matumaini makubwa na imani yao kwako imeongezeka maradufu. Yaani unapokosa nafasi uwanjani, unapopata nafasi unauwasha moto kweli kweli. Zungumza na wananchi ambao wana matumaini makubwa na wewe, wana matumaini makubwa na Yanga kufika fainali na hata kubeba kombe la shirikisho barani Afrika.
Wananchi, asanteni sana. Kwanza labda niwashukuru kwa support yenu, kwa uvumilivu wenu kwangu. Pia tu labda cha kuambia kwa hatua ambayo tunaenda nayo, sisi tupo mbele yenu, msichoke, muwe nyuma yetu katika kutusapoti, kututakia baraka, kutuombea. Lakini kikubwa ambacho tuna promise kwa sehemu ambayo tunaendea South kwamba tutavuka na tutavuka bila kufungwa kwa uwezo wa Mungu, na tutaenda finali tukiwa tuna imani kubwa sana ya kurudi na kikombe kwa uwezo wa Mungu inshallah. Hakuna kinachoshindikana. Mimi niwaambie hivyo wananchi. So nyinyi tupeni hope tunapokuwa nyumbani, tunapokuwa tupo nje ya nchi, kuwe na sisi kitu kimoja, tupeni hamasa.
Tunajali sana hamasa yenu, pia tunajali sana nguvu yenu. Nawapenda sana na washukuru pia.
Inshallah, shukrani.
Yes, bila shaka umepata nafasi ya kumsikia beki kitasa Ibrahim Bacca kwenye kile ambacho amekizungumza na imani yake na dua zake ni kwamba insha Allah tutafika fainali na hakuna kinachoshindikana, ubingwa utarejea hapa. Sisi Yanga TV tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Haya, kampuni yenye uwezo yenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika soko la kidunia la kuuza vifaa vya kielektroniki bora kabisa. Fika katika maduka ya Haya Salamanda Tower na sehemu kadha wa kadha ukachukue vifaa vya kielektroniki bora kabisa. Lakini tunadhaminiwa pia na Sport Pesa. Hawa ni mabingwa wa kukupa kibunda pale tu unapomaliza kubashiri vizuri. Wewe beti tuandika kwamba Yanga itashinda 2 dhidi ya Marumo Gallants, alafu mpira ukiisha hivyo, mchezo ukiisha hivyo, utapokea kibunda kizuri kabisa katika simu yako ama sehemu yako ya muamala. Lakini pia tunadhaminiwa na GSM Sports pamoja na Afya Drinks, na kushauri pia uweze kulipia Yanga app ili mambo yawe bulbul. Naitwa Lwatan Abdulaziz, kwa niaba ya wenzangu wote kutoka idara ya media, mimi na watakia kila laheri katika utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa.